Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Yesu hajawahi kuahirisha kukupenda. Kila wakati amekuwa anakupenda na hata sasa anakupenda. Namna ambavyo dunia inaweza ikaonyesha sababu ya kutokukupenda haimaanishi ya kwamba mbingu hazijawahi kukupenda. Mungu amekusudia mambo makubwa kwa ajili yako, na wala usijikatie tamaa kwa sababu ya mahali unakopita. Nyakati zote endelea kumtazama Mungu, yeye aliyeanzisha safari ulio nayo ndiye atakayeikamilisha. Ninatumaini katika Mungu siku zote, kwa kuwa kila ninapoiona siku mpya ninaamini ya kwamba Mungu hajamalizana na mimi. Na ndicho ambacho ninachotaka uweze kukipokea ndani ya moyo wako siku zote, ili uweze kuwa kile ambacho yeye ametaka kiweze kuwa. Hii ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya, siku nyingine mpya kabisa ambayo tumepewa kutoka kwa Mungu. Hii ni Command Your Day na Chomoza Clouds TV, na kukaribisha mtoto wa Mungu kwa moyo unyenyekevu kabisa, ili Bwana apate kukuhudumia jinsi ambavyo alivyokusudia kukuhudumia mahali popote pale ambapo ulipo. Ninaamini kabisa kwa neema yake Kristo ya kwamba Mungu hatakuacha ubaki kama jinsi ulivyokuwa, kwani tunaamini katika neno lake ya kwamba hawezi kusema uongo. Niombe mtoto wa Mungu naye nisikiliza, usiache kushare ibada hii na watu kadha wa kadha, weka hata kwenye status ya kwako, lakini pia share kwenye magroups, share na marafiki, share na watu, wakumbushe watu ya kwamba kuna Command Your Day ya Chomoza ya Clouds TV kila siku, ambapo tumeendelea kuhudumiwa na Roho Mtakatifu kama jinsi ambavyo ameendelea kutuhudumia kila wakati. Nikusina nikuombe mtoto wa Mungu naye nisikiliza wakati huu tena, basi uungane pamoja nami kwa habari ya neno la Mungu katika siku ya leo, ili Bwana akapate kukuhudumia jinsi alivyokusudia kukuhudumia katika siku hii ya leo. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi, ambaye niko pamoja nawe katika siku ya leo kukuongoza, kukuletea habari hizi njema za neno la Mungu ili ziweze kuleta matokeo na mabadiliko yaliyochanya kwenye maisha kwako. Kwa maana hiyo, ufungue moyo wako ili Mungu apate kukuhudumia jinsi alivyokusudia kukuhudumia katika siku hii ya leo. Niomba tuombe. Baba Mtakatifu, litukuzwe sana jina lako, liinuliwe juu ya mambo yote. Baba, ninakuomba na ninakusihi katika siku hii ya leo, e Bwana, ukamhudumie huyu, ukamhudumie yule, na neno lako likawe juu ya kila changamoto anayopitia, e Bwana. Ukamfungulie neema yako na neema yako ikapate kumhudumia sawasawa na jinsi ulivyo mkuu katika maisha ya kwetu. Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninaenda kinyume kabisa na kila kazi zozote azifanyazo ibilisi zilizoko kinyume na neno lako. Tunaangusha kila mawazo yoyote yaliyoinuka kinyume na neno lako, e Bwana, tukikamata kila fikra zikapate kukutii wewe Kristo Yesu, ukapate kuwahudumia walio watakatifu wako sawasawa na neno lako jinsi lilivyokuu katika maisha yetu. Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakuomba, zungumza nasi tena wakati huu, e Bwana. Tuko tayari kusikia kutoka kwako na utuhudumie jinsi ulivyokusudia kutuhudumia. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Neno la Mungu katika mwendelezo wa kipindi kilichopita, tunaendelea kujifunza kwa habari ya neno. Kumbuka mahali tulipotoka ni safari ndefu kidogo kwa habari. Neno linaweza likawa mwanzo, neno linaweza likawa msingi. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, na huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Na huyo mwanzo, ukiendelea mstari wa 3 kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 3, na vyote vilifanyika katika yeye, na wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Nami nimejikita hapo hapo katika siku ya leo nikiwa ninatazama kile ambacho Mungu anachosema na sisi. Kipindi kilichopita tuliangalia Zaburi ya 147 ule mstari wa 18, anaposema ya kwamba hulituma neno lake na kuviyeyusha, huvumisha upepo wake, maji yatiririka. Na leo hii unaweza ukaongezea tena, tunarudi nyuma kidogo, Zaburi ya 107 ule mstari wa 20.
Ni neno ambalo tumekuwa tunalitumia na ambalo tumekuwa tunaliangalia kila wakati, na leo hii Mungu anasema na sisi tena. Neno la Zaburi ya 107 ule mstari wa 20, neno la Mungu linasema, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake huwaponya, hulituma neno lake huwaponya, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Mimi nataka nizungumze na wewe kitu hichi kimoja. Sijui kama umekiona hapa. Hasemi ya kwamba hulituma neno lake kuponya. Anasema hulituma neno lake huwaponya. Nataka uone hicho kitu. Hulituma neno lake huwaponya. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Jambo muhimu sana ya kile kitu ambacho nilichokuwa nazungumza na wewe tokea kipindi kilichopita ni kwamba huwezi kutenganisha, hauwezi kuseparate kati ya neno la Mungu na Mungu mwenyewe. Mungu ni neno na neno ni Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako naye neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa maana hiyo, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Ukijaribu kulitofautisha neno la Mungu na Mungu mwenyewe, ni rahisi sana kumkosa Mungu na nguvu zake. Mungu haendi mahali bila neno, na Mungu hawepo mahali bila neno. Kwa lugha nyingine, kama unahitaji kuona udhihirisho wa mkono wa Mungu kwenye maisha yako, lipokee neno. Kama unahitaji kuona nguvu za Mungu za kuokoa, nguvu za Mungu za uponyaji, litume neno. Ninaomba labda nitoe ushuhuda kidogo wa ni miaka kati ninaanza huduma, Mungu alianza kunifundisha hiki kitu kwa muda mrefu sana. Na ninakumbuka ya kwamba niliwahi kuomba na mtu mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa na saratani ya ziwa, na tayari akiwa yuko kwenye matibabu ya saratani. Na wakati nilipokutana naye, Mungu akaanza kunifundisha hiki kitu. Akaniambia hivi, leo hii huyu mtu usimwombee kwanza kama jinsi ninavyotaka uweze kumwombea. Leo hii nataka umpe neno. Kwa maana hiyo nikasikia kitu Mungu alichokuwa ananisemesha, na kwa maana hiyo nikaanza kuomba na yule, nikaanza kufundisha yule mtu neno. Na wakati naendelea kumfundisha neno na kumfundisha neno na kumfundisha neno na kumfundisha neno, nakumbuka tulifanya tu maombi ya shukrani na nikamwambia kliniki inaendelea. Nakumbuka ya kwamba baada ya muda ya yale maombi kutendeka, akaniambia ni kama maumivu yameanza kupungua, siyasikii. Nikamwambia ndio, Mungu yuko kazini, ndio maana tumezungumza kwa habari zake. Baada ya muda, nilijaribu kufupisha hii habari. Baada ya muda kutokea, tulikuja kuomba na udhihirisho wa uponyaji wa Mungu ulitokea kwenye maisha yake. Tuna kizazi kinachotaka maombi kisichotaka neno. Tuna watu wanaotaka miujiza wasiotaka neno. Kuna watu wanaotaka kufunguliwa lakini hawahitaji neno. Lakini neno la Mungu linasemaje? Hulituma neno lake huwaponya. So ulituma neno lake kuponya. Kwa maana hiyo huwezi kumng'ang'ania Mungu nje ya neno lake. Manake kama unamtaka Mungu adhihirike kwenye maisha yako, kama unamtaka Mungu atokee kwenye siku yako, litake neno lake. Usiende kwa Mungu kwa hisia. Mungu hatafuti kwa hisia. Mungu anatafutwa kwa udhihirisho. Na udhihirisho wa kwanza ni neno lake. Na udhihirisho wa kwanza ni neno lake. Neno lake linatekeleza kile Mungu anachotaka kitokee kwako. Kwa lugha nyingine, neno lake linatoa kile ambacho wewe unachotaka kitokee kwenye maisha kwako. Kwa maana neno na Mungu hawa si tofauti, hawa ni wamoja. Umeelewa ninachojaribu kuzungumza? Unaelewa ninachojaribu kuzungumza? Isaya 55:11 anasemaje? Ni neno ambalo tumekuwa tukilizoea.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma. Kuna mapenzi ya Mungu ndani ya neno la Mungu, na kuna kufanikiwa, kufanikishwa ndani ya Mungu, ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo moja ya vita kubwa sana ambayo ipo kwetu sisi Wakristo wengi tulioko duniani, hii siri wengi tumeshindwa kuijua. Zaburi ya 107 mstari wa 20, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hapa anasema neno lake halitamrudia bure. Maana yake ni kwamba mahali popote Mungu anapopata nafasi, hapawezi kuacha kuwa na matokeo. Mahali popote, kwa lugha nyingine, kulingana na kitu nilichokufundisha, neno lake linapopata nafasi, yeye amepata nafasi. Nataka nikuombee bado ile kiu ya neno isiondoke ndani yako. Sema, e Mungu Baba, ninaomba kiu ya neno lako isiondoke ndani yangu. Unibariki niingiapo na nitokapo siku zote kupitia neno lako, ili niyajue mapenzi yako na nijue kufanikiwa ndani ya neno lako tangu sasa na hata milele. Kristo Yesu nimeomba, ninakushukuru. Amen. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukutunza. Tutaendelea tena kipindi kinachokuja. Shalom, shalom.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.